Katika taifa la Kenya kuna mauaji mengi ya kisiasa yaliyowahi kutokea na ni mauaji ya kikatili sana ambayo binadamu anamfanyia binadamu mwenzake. Na leo Best TV tunakwenda kuangaza jinsi Oyugi alivyomuua Robert Ouko kinyama, na hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Waswahili huwa wana msemo wao mmoja unaosema ya kwamba dunia sio mbaya, ila binadamu ndiyo wabaya. HEZEKIAH Oyugi huyu aliwahi kuwa mkuu wa usalama wa ndani wa Jamhuri ya Kenya mnamo mwaka wa 1990, wakati nchi ya Kenya ilikuwa chini ya Rais Daniel Arap Moi. Moi pamoja na Oyugi walikuwa ni marafiki wakubwa sana, walikuwa ni marafiki wa kushibana na waliweza kufanya umafia kwa watu mbalimbali mpaka pale Oyugi alipoenda kufanya umafia na kumuua Robert Ouko. Kwa sababu tumeweza kumfahamu kwa kifupi tu Oyugi, basi wacha tuweze kumfahamu kwa kifupi Robert Ouko. Jina lake kamili anaitwa John Robert Ouko. Huyu ni mzaliwa Machi 31 mnamo mwaka wa 1931. Alizaliwa pale nchini Kenya. Huyu alikuwa kiongozi ama mbunge wa Kisumu vijijini na baadaye alichaguliwa na kuwa mbunge wa Kisumu mjini kutokana na utendaji kazi wake, lakini pia raia wengi walimpenda na kumkubali. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika bunge huwa kuna kuwa na teuzi mbalimbali, hivyo Rais Moi aliweza kumteua mwamba Robert Ouko kuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya. Aliweza kuitendea haki nafasi hiyo aliweza kuteuliwa na Rais Moi. Lakini katika siasa huwa kuna mambo mengi sana ambayo husababisha mtu aweze kuuliwa moja kwa moja. Hivyo Robert Ouko aliweza kukutana na mkasa huo wa kuweza kuuliwa katika harakati za kisiasa. Kifo cha Ouko kilitokeaje? Kilianzia hapa mnamo tarehe 27 Januari mwaka wa 1990. Ouko aliyekuwa waziri wa mambo ya nje aliondoka Nairobi kama sehemu ya ujumbe wa mawaziri na maafisa wengine 83 akiwemo Rais Moi walienda pale Washington DC katika mkutano wa Prayer Breakfast, na walipoweza kumaliza mkutano wakaweza kurejea jijini Nairobi mnamo tarehe 4 Februari mwaka wa 1990. Na siku ya tarehe 5 Ouko aliwaaga viongozi wa serikali waliokuwa nao wametoka safari kwa pamoja. Aliwaaga anaenda nyumbani kwake ambapo ni nje kidogo ya Nairobi. Na wakati huo aliweza kumwaga Rais Moi. Alikuwepo balozi wa Japan, alikuwepo kamishina mkuu wa Canada, pia alikuwepo Bethuel Kiplagat. Huyu alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, na HEZEKIAH Oyugi katibu mkuu wa usalama wa ndani. Watu hao walikuwa kwa pamoja, ndipo ambapo Ouko aliweza kuaga na kuamua kuondoka zake na kwenda nyumbani kwake. Hiyo ndiyo listi ya watu ambao aliweza kuwaaga Ouko. Ilipofika mnamo tarehe 12, Ouko aliondoka nyumbani kwake, yeye na walinzi wake wakaenda shambani ambapo lilikuwa ni shamba la Ouko. Katika siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya kweli kweli, kwa sababu ripoti zinaeleza kwamba usiku wa siku hiyo tarehe 12 mwaka wa 1990, Ouko aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Na siku ya asubuhi tarehe 13 katika nyumba ya waziri Ouko, geti lake liligongwa kwa nguvu, ndipo mfanyakazi wa waziri akaweza kuchungulia nje. Aliona gari linatoka mitaa ya getini kwao kwa spidi kubwa kweli kweli. Lilikuwa ni gari jeupe. Aliweza kulitazama gari lile na kisha akaachana nalo. Mwamba mmoja aitwaye Francis Cheruiyot, huyu alikuwa ni mpiga simu katika ofisi ya Sango karibia na shamba la Ouko, alisema kuwa siku ya Jumanne tarehe 13 mwaka wa 1990 majira saa 12 asubuhi, akiwa zamu pale posta, aliona gari jeupe. Ndani ya lile gari alimuona HEZEKIAH Oyugi ambaye alikuwa kama abiria, kwa maana kwamba alikuwa amebebwa kwa nyuma, na aliweza kuwaona vijana wengine watatu walikuwepo ndani ya gari hilo. Na Mwamba Francis aliendelea kusema ya kwamba katika barabara hiyo walipita mara mbili, yani gari hilo jeupe liliweza kupita mara mbili na ndilo liloweza kumbeba Oyugi. Ikumbukwe tu ya kwamba katika siku hiyo hiyo ndipo gari leupe liliweza kuonekana likigonga geti la waziri na kijakazi aliweza kuliona gari hilo. Mwili wa Robert Ouko ulipatikana tarehe 13 Februari mwaka 1990 majira ya saa 7 mchana kabisa, na mwili huo walioweza kuuona ni mchungaji aitwaye Shikulu, na baada ya kuweza kuona mwili huo polisi walikuja kuuona tarehe 16, na mwili wa Ouko ulikuwa ukionyesha dalili zote kuwa aliuawa, sababu alipigwa risasi ya kichwa, mguu wake wa kulia ulivunjwa na sehemu mbili za mwili wake zilichomwa moto kiasi. Na pale ulipokutwa mwili wake walikuta kiberiti, mafuta, bunduki, yani yalikuwa ni mazingira yote yalionyesha ya kwamba mwamba aliuawa. Lakini askari baada ya upelelezi wao waligundua ya kwamba aliweza kujiua yeye mwenyewe, kitu ambacho kilikuwa ni cha uongo. Hakika raia walipoweza kupata taarifa hiyo kuwa Robert Ouko ameweza kuuliwa, waliweza kuandamana kweli kweli pale Nairobi kutaka kuweza kufanya fujo kwa ajili ya kifo cha Ouko, miongoni mwa kiongozi waliompenda kweli kweli, miongoni mwa kiongozi bora. Lakini chanzo cha kifo cha Ouko kimekuwa na mkanganyiko mkubwa kweli kweli, kwa sababu kuna baadhi ya ripoti zinaeleza kuwa walipokuwa pale Marekani, Washington DC, katika mkutano, bas kulikuwa na ugomvi kati ya Rais Daniel Arap Moi na Ouko. Hiyo ni moja ya ripoti iliweza kuzungumza hivyo, lakini ripoti nyingine ikasema ya kwamba hawakuwa na ugomvi wa aina yoyote ile, na watu ambao waliweza kushukiwa kuweza kumuua mtu namba moja kabisa aliitwa HEZEKIAH Oyugi. Huyu ndio alikuwa mastermind. Lakini pia katika ripoti mbalimbali ambazo niliweza kufuatilia, niliweza kukuta katika viongozi ambao waliweza kuhusika ni aliyeweza kuwa mbunge wa zamani wa Kisumu mjini aitwaye James Omino, na ndiye alikuwa mpinzani wake wa kisiasa mwaka wa 1988, na waziri wa nishati aitwaye Nicholas Biwott. Hao ni watu watatu ambao waliweza kuhusishwa na kifo hiko, kwa maana ya kwamba mtu ambaye alikuwa katika mstari wa mbele ni HEZEKIAH Oyugi na hao wengine wapo kwa nyuma. Lakini pia ripoti zingine zilieleza kwamba alikuwa na ugomvi na Rais Moi. Zote hizo ni ripoti na zimekuwa na mkanganyiko wa kifo cha Robert Ouko. Hapo ndio mwisho wa mkasa wa kifo wa kwake Robert Ouko aliyefariki akiwa na umri wa miaka 58 na aliacha mke na watoto 8.